Okay, kwanza kwenye mziki studio inaweza ikagharimu hata 100,000 kwa sababu natoka hapa kambini naenda outside, naenda town.
Yes.
Mziki ndo yani sijui, yani ni gharimu sana kwenye mambo ya video sasa. Yani gharama yake ni kubwa.
Video, yeah. Zipo location.
Location, kusafiri.
Yes.
Yani director akileta location akiniambia ipo sehemu fulani, lazima niende huko.
Hamna ubishi mzee.
Lazima niende huko.
Ni hela inawekwa chini.
Kila kitu ambacho ataniambia inabidi nifanye ili mziki uwe sawa.
Unajua wasanii wengi wanakuja kwenye mziki huku wakiona maybe wasanii wakubwa kama nyinyi mnavyoishi, mnavyospend hela, wanadhani ni vitu vya kawaida tu, wakija watafikia malengo kwa urahisi kama wanavyowaona nyinyi. Ni changamoto zipi ambazo zipo ili mpaka msanii afikie kupata hela au kulipwa na mziki anaofanya?
Kulipwa inabidi kuna nini, kujituma tu. Fuatilia kila kitu, ukifuatilia lazima utalipwa. Kama unataka mziki ukulipe, basi unajituma kufuatilia utalipwaje. Unaelewa?
Yes.
Ukitaka kupata hela unafanya kazi tu yoyote tu, kazi zipo nyingi sana za kufanya.
Yeah, iko hivyo. Kwa mziki wako unakulipa?
Mziki wangu unalipa, uko sawa.
Uko sawa, unalipa digital.